Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ikiwa ni robo ya 4 ya mwaka wa 2024. Robo inayosema mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Tunaendelea na somo la 12 la robo hii, somo linalosema saa ya utukufu, msalaba na ufufuo. Somo hili ni kwa ajili ya Disemba 14 hadi 20. Hii ni Sabato mchana, Disemba 14. Somo la juma hili limeelekezwa katika kitabu cha Yohana sura ya 18 aya 33 hadi sura ya 19 aya 5. Yohana sura ya 19 aya 17 hadi 22. Yohana sura ya 19 aya 25 hadi 27. Luka Mtakatifu sura ya 2 aya 34 na 35. Yohana sura ya 20 aya kwanza hadi ya 18 na waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 aya 12 hadi 20. Fungu la kukariri natoka kitabu cha Yohana sura ya 18 aya 37 linasema, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Kusulubiwa na kufufuka kwa Yesu ndiyo kilele cha Yohana. Sura 10 za kwanza zinahusu takribani miaka 3 na nusu. Sura ya 11 hadi 20 kinyume chake inashughulika na takribani juma moja hadi mawili. Injili nne zinawasilisha kifo cha Yesu kwa njia tofauti tofauti. Ingawa masimulizi yao yanapatana, kila mwandishi anakazia mambo makuu yenye umuhimu hasa kwa mada za Injili yake. Mathayo anasisitiza utimilifu wa maandiko. Marko anasisitiza ufanani kati ya ubatizo wa Yesu na msalaba. Na Luka anajikita kwa msalaba kama uponyaji na wokovu, kisa cha mwizi msalabani. Lakini Yohana anawasilisha msalaba kama kutawazwa kwa Yesu, hasa kuhusiana na wazo la saa ambayo inayorejelewa mara nyingi katika kitabu. Yohana sura ya 7 aya 30, Yohana sura ya 8 aya 20 na Yohana 12 aya 27. Wazo hili la kutawazwa ni taswira ya kushangaza kwa kuwa kusulubiwa kulikuwa njia ya kufedhehesha na ya aibu zaidi ambayo Warumi walitumia. Tofauti hii inaelekeza katika taswira ya kushangaza kabisa ambayo Yohana anawasilisha. Yesu anakufa kwa aibu, lakini wakati huo huo ni kutawazwa kwake kwa utukufu kama Mwokozi. Jifunze somo la juma hili unapojiandaa kwa ajili ya Sabato ya Disemba 21. Jumapili, kweli ni nini? Jumatatu, mtazame mtu huyu. Jumanne, imekwisha. Jumatano, kaburi tupu. Alhamisi, Yesu na Mariamu. Ijumaa, jifunze zaidi. Hii ni mada ya 12 inayosema saa ya utukufu, msalaba na ufufuo. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.